Jina naitwa Mjuni Saidi, nipo katika chuo VETA Burugu Kagera RVTSC. Nipo katika fani ya ujenzi. Nimekuja kusomea ujenzi kwa sababu ndo fani ambayo ajira zake zipo nje nje. Unaweza ukaenda mtaani au kadi watu wanavyozidi kuzaliana na kujenga kupo wa kuishi. Na kama unavyoona vitu vingi vinazidi kudizainiwa, tunazidi kujenga miundo mbalimbali. Kwa fani ya ujenzi ni fani nzuri ambayo mtu anaweza kujiajiri. Hamna ugumu wowote kwa sababu hamna ugumu wowote kwa sababu mafunzo tunapata mazuri, tunajifunza vizuri kwa matendo na darasani pia theory. Hivi nimejifunza kuseti msingi, nimejifunza kujenga bondi mbalimbali na kupiga plasta, mambo mengi ya kiufundi. Hapa hivi siwezi nikakosa kazi kwa sababu mambo mengi nimejifunza. Naweza nikaenda huko nikajenga, nikaseti, nikachora na ramani. Vijana wanaonitazama, kwa ushauri wangu mimi na washauri waje kujiunga na vyuo, wajiunge na vyuo kwa ajili ya kujiajiri wenyewe na katika fani mbalimbali ili waweze kujiendeleza kimaisha.
Kwa majina naitwa Eric Edison. Nasoma katika chuo hiki cha VETA Burugu RVTSC. Nasoma fani ya ujenzi. Ndio. Hii fani ni fani yenye fursa sana. Hata ukiwepo mtaani baada ya kusoma hapa hujaajiriwa mfano kwenye makampuni, unaweza ukajiajiri mwenyewe huko mtaani. Hivyo. Ndio, unaweza kujiajiri wewe mwenyewe mtaani bila kusubiria kuajiriwa na makampuni au mashirika mbalimbali. Mpaka sasa hivi nimejifunza kujenga baadhi ya mijengo, mfano kama hii hapa. Nimejifunza kupiga plaster, setting out, kuseti jengo na misingi. Ndio. Kwa ushauri wangu mimi nawashauri vijana walioko mitaani wajitahidi kujiunga katika vyuo, maana hizi katika vyuo kuna fursa mbalimbali. Baada ya kusoma unaweza ukaenda mwenyewe kujiajiri mtaani, hauwezi kusubiri ajira serikalini. Ndio, mtaani kazi zipo sana. Ndio. Mafundi ni wachache, maana hata ukija huku unajifunza yani idea nyingine, ujuzi mwingine tofauti tofauti. Kama hivi unavyoona huu mjengo, ndio ni mjengo wa nguzo za kutumia tofali. Ndio ni imara. Hata mfano nyumba ni ukuta wa mwisho huu, ikipigwa mfano upepo, aisee utoboi hapa upepo. Kuweka zege hii hapa ni imara sana ya tofali. Ndio. Soma ukapata ujuzi, skills nzuri, aisee hela ipo kweli sana. Mtaani kule wanaopiga kazi hizi za ujenzi wana maisha mazuri. Kwa hiyo na mimi nimeshawishika mimi kama kijana nije katika chuo kusoma fani hii hapa, kwa maana ni fani yenye mafanikio. Baada ya kupata skills, ndio naweza nikajiajiri mwenyewe baada ya kumaliza masomo na nisisubirie ajira mfano kwenye makampuni, mwenyewe naweza nikaendeleza tu kujiajiri. Hapa tumejifunza kuseti majengo, setting out, tumejifunza kuamsha kama hii hapa nani, kuamsha kuta kama hivi unavyoona. Tumejifunza kutengeneza paving, kufyatua tofali, kuseti misingi, ndio, na kupiga plaster pia. Na washauri kwamba wajiunge na vyuo, waje kusoma, fursa zipo. Ndio, waje kusoma, baada ya hapo wataenda kujiajiri wenyewe na wasisubiri ajira.